Shazoea mimi ananitia bloku, ananiachia, ananitia, ananiachia. Tunashukuru Mungu, kikubwa maisha yanaendelea na yule ni mwanangu. Siwezi kugombana, nikiona simuelewi naenda kumlilia kwake.
Kajala ni mtu wa namna gani hasa kwako wewe?
Kwangu rafiki sana, ni wakaribu mwanangu sana. Tunatibuanaga hivyo mambo madogo madogo, lakini end of the day mimi ni mtu ambaye namkubali kinoma na nampenda kinoma. Na yeye anajua. Na changamoto tu zinatokea, lakini naamini naye ananikubali na kunipenda pia.
Kwenye hili wewe ndio unaongoza kumkosea eh?
Ah, mimi kwa kweli namkosea sana. Namkosea, anisamee. Kajala samee. Samee Kajala. Una namna, huu ni mzigo wako. Ni kama mzigo haja kubwa, ufichi kokote, hata uvunguni utatoa harufu. Nipokee baba.
Mpaka mtu anafikia hatua ya kukublock na maana yuko serious sana.
Ah bana, mimi na mimi kichefuchefu, nisema ananielewa. Ni mambo tu ya kutafuta riziki. Mambo ya riziki, unaelewa?
Hivi ni kweli Harmonize bado na Kajala wana mapenzi yale ya dhati kwamba bado kila mmoja yuko kwenye moyo wa mwenzake?
Ili sasa kwanza nisiliongelee, kwanza nitulie sasa hivi. Nitulie. Tumwangalie yeye mwenyewe. Pita pita Insta story yake. Si unamjua yule mzee akai na uchafu. Chapu kauachia.
Ni kweli Harmonize anawatuma?
Hapana. Mimi sijai kutumwa na Harmonize. Na mimi siwezi kutumwa. Yaani huo ni mwiko kwangu kutumwa.
Mbona natajwa hivyo ndugu yangu? Si natajwa hivyo na sehemu?
Hapana, hawezi kunituma.
Wala hawezi kufanya wenyewe.
Kwanza anajua akili zangu, hawezi. Hawezi kunituma. Mwisho wa siku.